Yalomkuta Babu Tale bana siku hii ya leo huwezi kuamini. Leo Babu Tale ameweza kupewa bomu kubwa sana, tunaweza tukasema ni bomu fulani hivi, tukisema la nyuklia litakuwa limetisha kinomanoma, alafu litakuwa da kama vile ni likubwa sana litamwangamiza. Tunaweza tukasema ni bomu tu fulani hivi la machozi linamfanya alie, kwa sababu ni kitendo ambacho mwanadada Zari the Boss Lady amemfanyia Babu Tale kikubwa sana kwa kumwanika hadharani. Amemtangaza hadharani kabisa, amemwanika hadharani juu ya kile ambacho aliweza kufanya walipoweza kufika South Africa, na akasema kabisa kwamba mwana baba yule tunamzungumzia Babu Tale alivyoweza kutoa story kipindi kile ambacho Diamond Platnumz aliweza kwenda South pamoja na yeye, ya kwamba eti Zari the Boss Lady aliweza kupumzika chumba kimoja na mwanakaka Diamond Platnumz mpaka asubuhi, na kwamba mwanadada Zari the Boss Lady bado anazidi kufurahia penzi la mwanakaka Diamond Platnumz akiwa bado anazidi kumkubali kinoma noma. Mwanadada yule amefunguka leo, kamwashia moto alafu akamwagia povu kubwa sana, akimwambia kabisa ya kwamba kitu kama hicho hakiwezi kuwezekana, na anamchukia kwa uongo ambao aliweza kuusema alipoweza kufika huku TZ, tunazungumzia hapa kibongo bongo Tanzania, ya kwamba eti mwanakaka Diamond Platnumz aliweza kulala naye kitanda kimoja mpaka asubuhi, na mwanadada yule akakanusha akisema ni kitu ambacho hakiwezekani, hayo ni mastori tu ambayo wanayatengeneza ili kutafuta kiki zao. Alafu akaomba sana asitafutiwe, asitumiwe yeye kutafuta kiki, kama ni kiki watafute kivyao vyao, kwa sababu hakulala na Diamond Platnumz kabisa, yani haiwezekani. Na akakanusha kama nilivyoweza kukutaarifu mtazamaji wa Bongo Touch ambaye unazidi kutufuatilia vizuri sana. Mwanadada Zari the Boss Lady alimpisha mwanakaka Diamond Platnumz akaweza kulala chumbani kwake, na yeye akaenda kulala katika chumba cha mtoto wake wa kike Tiffah, na si kwamba eti mwanadada Zari the Boss Lady alilala na Diamond Platnumz, kitu ambacho hakiwezekani. Na akasisitiza zaidi akisema kwamba hata ilipofika tu asubuhi hivi ambavyo yeye alikuwa bado yuko kwa bedi, Tiffah akaweza kuamka nini, alafu akaenda kumchukua mdogo wake, tunamzungumzia Nillan, wakamfuata baba yao kwenda kumsalimia. Hayo yote alikuwa anayasikia na alikuwa chumbani kwa Tiffah, ingawa hakutaka sana kujihusisha sana kwenye ile relationship ya watoto na baba ili asikatishe furaha yao, kwa hiyo akaweza kuwaacha. Na ndio maana hata katika video ambazo zilipostiwa kwa kipindi kile cha nyuma tukifanya throwback time, zilionyeshwa tu Diamond Platnumz akiwa na watoto, lakini Zari hakuwa pale wala hakuonekana kama yupo katika chumba kile wala kwenye zile klipu. Ilionyeshwa tu watoto na baba yao. Na hicho ndicho ambacho kinazidi kuaminisha kabisa ya kwamba Zari the Boss Lady hakuwa pale. Ni kwa jinsi gani ambavyo mwanadada Zari the Boss Lady hakuwepo wakati Diamond Platnumz akiwa na watoto, kwa sababu hata katika klipu hamna klipu hata moja iliyotokea hata sauti ya Zari wala ya yeye mwenyewe kuonekana, hapana. Zilizokuwa zinaonekana ni picha za watoto na Diamond Platnumz, alafu pia ni sauti zao na watoto zilikuwa zinaonekana. Hiyo ndo story ambayo sasa hivi inatisha kinoma noma, watu wanazidi kuifuatilia zaidi katika mitandao ya kijamii na inazidi kumake headline sana, kila mtu akitamani kujua ni kwa nini basi Babu Tale alitunga uongo ule ama aliweza kusema kitu kile, na kwa mwanadada Zari the Boss Lady kwa nini leo ameamua kumvua nguo na kumwanika hadharani na kusema kabisa ya kwamba hapendi drama na hapendi vitu vya uongo, hapendi kutafutiwa kiki ama jina lake litumike kutafuta kiki, na akaamua kufunguka kabisa kwenye interview kwamba hata kipindi ambacho Diamond Platnumz alifika South hakuwahi hata kulala naye wala kushare, yani hata kupata ule uzungu wa nne wanasema watoto watano kwamba hata mzungu wa nne hakuupata, kwamba wageukie huku na huku, hapana. Ni kwamba alimuama kabisa, yani chumba, akaenda kulala chumba kingine alafu akamwachia. Kaonyesha pia ni jinsi gani ambavyo Zari ni mkarimu, hakumfukuza wala kumwambia atafute vyumba vya wageni wala hoteli, hapana. Yeye alichofanya tu aliweza tu kumwachia chumba akalala kwa ustaarabu, kwa jinsi ambavyo ni mwanamke ambaye amefundwa bwana, amefunzwa, akaonyesha ustaarabu wake. Lakini leo akaamua kuyaweka wazi na kuanika uongo ambao Babu Tale aliutumia kuja kuwadanganyia Watanzania, na Zari the Boss Lady akaendelea kupokea maneno ambayo sio mazuri sana kwa mashabiki zake kwa kipindi kile. Tukifanya pia throwback ya time, watu waliweza kumjibu mambo mengi sana, kwamba oh, kumbe unampenda.
Chibudenga bana, alafu unasingizia kama umpendi, mbona sasa ulikubali kulala naye chumba kimoja, vitu kama hivyo, unaona eh? Na watu wengine ambao wanapenda mahusiano nayo wakadai warudiane, wengine pia wasiopenda ndo kama hivyo walivyokuwa wanamponda. Lakini ukweli na uhalisia ni kwamba tu mwanadada Zari the Boss Lady hakulala na Diamond Platnumz wala hata hakushare naye chumba. Yani licha tuseme kwamba kila mtu kitanda chake, hata chumba hakushare naye kwa sababu anamheshimu, ni baba wa watoto wake. Hamna kwa namna moja ama nyingine ambayo anaweza akamtupilia mbali wala akamkaushia fulani hivi, na ndo kitu ambacho kinatakiwa sana kukifanya. Unaambiwa kama umeshindwa basi kukilinda hata kile kidogo, hata kikubwa utashindwa. Kwa hiyo kwa sababu yeye aliweza kukilinda kidogo, basi hicho kikubwa ambacho kilimsibu ama kilitokea kwa kipindi kile ameweza kukishinda. Ndio maana hata sasa hivi ana uwezo wa kusimama katika media ama anapohojiwa na kujibu yale maswali, kwa sababu anajiamini ya kwamba hakulala na mwanakaka yule, na huo ni uongo tu wa Babu Tale. Leo ameamua kumchana Makavu live na kuzungumza wazi, hakikisha kwamba amemwanika wazi Babu Tale kwa jinsi ambavyo yeye alizungumza. Sijui sasa lipi la kweli, ni kweli Babu Tale aliweza tu kufanya hivyo ambavyo amefanya ama ni uongo pia? Na Zari the Boss Lady anajidefend kwa namna moja ama nyingine ili isionekane kama bado anamkubali Chibu. Hata hivyo tu kumpisha chumba inaonyesha kabisa ni jinsi gani bado anazidi kumkubali Chibu bana. Sio kirahisi rahisi mtu amekuumiza alafu anakuja kwako alafu unampisha tu tena unamwachia chumba chako na alafu unaenda kwenyeka enyeka huko, sio kitu kirahisi. Yani inaonyesha tu jinsi gani bado Zari anamkubali mwanakaka Diamond Platnumz. Tukifanya balance hiyo tunasema hivyo, kama Diamond Platnumz aweze tu kumweka Tanasha pembeni alafu amrudie Zari, maisha yaendelee, sijui itakuwaje. Mimi nahisi kama Wakenya watakuja huku watushambulie, ama itakuwa imependeza pia, kwa sababu sisi bado ni ndugu tuna share Afrika moja. Kwa hiyo Uganda amemtoa mwanadada Zari the Boss Lady, alafu pia Kenya kamtoa mpenzi wake wa sasa hivi tunamzungumzia Tanasha Donna. Sasa hatuelewi Diamond Platnumz kwa kile ambacho anawapatia wanawake wale mpaka wanaanza kumpigania. Kwani nini hasa? Kipi ambacho kinatisha kinomanoma, au ni kitu gani ambacho anakifanya mpaka inakuwa hivyo, hawaachi kumkumbuka? Hatuelewi sasa, lakini ndo uhalisia. Kiamua tu kwa sasa hivi kusema kile kiuhalisia kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz basi warudiane, wapo watu wengi wanaofurahia hivyo, lakini kwa sasa hivi mwanakaka yule ameweza kumpata mwanamke ambaye hana makuu. Hata kwa sasa hivi ambavyo Zari anazidi kuzungumza mengi kupitia na yale ambayo yalikuwa yamepita nyuma na haya ya sasa hivi, lakini mwanadada Tanasha Donna yeye ajibu chochote, bado yuko kimya, azungumze kitu chochote. Ndio kitu pekee ambacho kinazidi kumfurahisha mwanakaka Diamond Platnumz na kuzidi kumvutia sana kuendelea kutulia kwa mwanadada yule. Leo story ambayo imetisha ndo hiyo hapo. Babu Tale bana amemwagiwa kila kitu hadharani. Yani Zari ameamua muanike kabisa, kwa sababu kitendo kile ambacho Babu Tale ameamua kukizungumza na kukiweka hadharani katika mitandao, na ilikuwa si ukweli wowote, yani kulikuwa hamna ukweli kwa vile ambavyo amezungumza. Leo mwanadada yule ndiye ameamua kusema ukweli sasa, na akasema ampendi Babu Tale kihivyo kwa sababu aliongea uongo. Kwa hiyo kama fulani hivi anamdisi, tukisema kumdisi atakuwa na mashaka kila kitu ambacho Babu Tale atakizungumza. Kwa hiyo ndo story ambayo kwa sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii. Cha muhimu sana, drop comment yako zungumzie sasa hivi Zari alivyoamua tu kuweka wazi kila kitu na kumwanika Babu Tale na kuzungumza ukweli mzima uliotokea South juu ya yeye na Diamond Platnumz, na sio kama Babu Tale alivyoweza kueleza hapo nyuma. Je, unaona ya kwamba amezingua ama wewe unaona ni fresh tu alivyomchana makavu na kuweka kila kitu wazi hadharani katika media na kusema kwamba Babu Tale ni muongo na hafai na anamdiss kinomanoma yani kwa sasa hivi? Drop comment yako alafu useme chochote juu ya story ambayo nimekusogezea. Ukiendelea kutembea na Bongo bana, utakuwa umetisha kinomanoma. Hata ukiendelea kutouch nayo utakuwa pia umetisha kinomanoma, kwa sababu hapa Bongo ndo sehemu ambayo unapata mastori matamu makali ambayo yanaenda na wakati, alafu yana make headline sana katika mitandao ya kijamii. Tunagusa Instagram, Facebook pamoja na Twitter na app mbalimbali, alafu pia tunatembea mitaani kukutafutia wewe story ambazo zita make headline sana katika mitandao ya kijamii. Cha muhimu sana, endelea kutouch na Bongo, usiondoke. Bye bye, mimi ni Anita Mbise, bye bye.